Tunaelekea hadi Kilifi ambapo Zomolo Wanje anatuarifu kwamba baada ya kuzinduliwa rasmi kwa ripoti jana ya BBI, wakazi wa eneo hilo walikuwa na mengi ya kusema kuhusiana na ripoti hiyo.
Kilifi hapa ambapo viongozi wa makanisa katika kanda hii wanasisitiza kwamba huenda wakaipiga na chini ripoti ya BBI kwa misingi kwamba hawakushirikishwa kikamilifu.
Tumekuwa na wasiwasi kwa maana wale wazazi wawili wa BBI, mmoja alisema kuna kuja tsunami. Sasa ukiambiwa unazaa mtoto na ni kichaa, sijui umuue kabla hajatembea, kwa sababu mzazi mwenyewe aliyemtunga mimba ndiye anasema mtoto anemzaa ni kichaa. Sasa tukiambiwa tsunami inakuja, si tufanyeje? Tufanyeje? Sasa mtoto kama atakuwa tsunami, unajua si unambana na miguu, ama akitoka mkunga anamshika mapua mpaka afe. Sasa sijui, lakini siamini kwamba ni tsunami, na kama ni tsunami tutaua.
Kulingana na viongozi hawa, basi ni kwamba wakati wa kupeana mapendekezo kwa tume husika, viongozi wa kidini hawakushirikishwa kikamilifu, hivyo basi hawaoni haja kuipiga jeki ripoti hii.
Wale waliopewa wadhifa wa kwenda katika kila kaunti na kuongea na watu, hao watu walikosea Wakenya kwa sababu ile ya kwanza ya Nzamba Kitonga na kina Ndungu, ile tuliitwa ilikuwa na publicity, tukaitwa Kilifi, tukaenda wote walioweza. Hii ilifanywa siri siri, hata hatujui hapa Kilifi walikutania wapi. Huo ni unafiki mbaya sana kwa kitu kizuri kwa Kenya, lakini kinafichwa. Sasa kinafichiwa nini?
Wanadai kwamba iwapo viongozi wa kidini katika nchi hii hawatashirikishwa kikamilifu katika ripoti hii, basi hawatakuwa na budi ila tu kuipiga na chini ripoti yenyewe.
We have no business to approve it. That is the message. Kama yani sisi kanisa hakuonekana muhimu kuhusishwa, na sisi hatutaona muhimu kuhusika.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.